Ipi nafasi ya Bodo/Glimt kwenda hatua inayofuata?
Kwanza tukirudi nyuma kidogo, Bodo/Glimt katika mechi 11 za nyuma kapoteza mechi tatu, kapoteza mechi mbili na zote ni za Champions League. Kafungwa na Monaco, akaja akafungwa na Dortmund, alidraw. Alikuja kufungwa tena na mtu mwingine Champions League. Game mbili tu kwenye game 11. Na game tatu za mwisho za Bodo/Glimt zote ni za UEFA. Kamfunga Atletico Madrid, kamfunga Man City na kamfunga na Inter Milan. Na Atletico Madrid alifungwa
Atletico Madrid alifungwa dhidi ya Juve pia.
na Juve, yes. Kwa hiyo amepoteza game mbili dhidi ya Juve na dhidi ya Monaco. Akaenda akadraw Iduna Park na Dortmund. Akaja akamfunga Atletico Madrid nyumbani kwa Atletico Madrid.
Yes.
Akamfunga City nyumbani kwa Bodo/Glimt na amemfunga tena Inter nyumbani kwake. Na Inter katika mechi 11 za nyuma kapoteza mechi mbili tu na zote ni za Champions League. Kafungwa na Arsenal, kafungwa na Bodo/Glimt. Kwa hiyo game nyingine za mashindano yote Inter amesafisha, zote ameshinda. So unaenda kuipata game ambayo wote wana msimu, hatuwezi kusema msimu mbaya, wote wana msimu mzuri. Inter Milan tunaweza tukamhesabia kama ameteleza kwenye game ya kwanza. Lakini ukiangalia matokeo ya Bodo/Glimt huwezi kusema kama amebahatisha kumfunga Inter Milan kwenye hatua kama hizi za UEFA. So naweza kuiangalia game Chivu atakuwa amefanya analysis kuanzia usiku alipotoka kwa Bodo/Glimt, na ndio game pekee inayomsababisha asilale mpaka hapo anapokwenda kuwa face Bodo/Glimt tena. Na Bodo/Glimt hiyo nafikiri ndo mechi ambayo imemsababisha asilale kwa furaha mpaka anapokuja tena Giuseppe Meazza kukutana na Inter Milan. Tutegemee game ambayo Bodo/Glimt atajilinda zaidi kwa sababu anacho cha kukizuia, lakini Inter Milan atatoka zaidi kutafuta kwa sababu yeye ndo ana kila cha kupoteza.
Game Time tuonavyo sisi.